Kwa hizo 15 years kuna incident umepata ambayo imekuwa changamoto sana, imesumbua?
Iko nilipata mara mbili. Tulienda siku hiyo bana, tukafika hapo kwa mlango wa Likoni kuingilia ship. So na hiyo ship inaingia hiyo. Hapo ndo tunapita, tulipigwa na wimbi tukazama.
Mlizama?
Boti ikapinduka kwa sababu siku upepo ulikuwa ni mkali sana. Tuliamua kurudi, lakini sasa ile kurudi sasa ikabidi ile kurudi, hatujafanya kazi ile, hatujaenda mbali, ile tuarudi sasa ndo tukakuta hiyo changamoto, upepo kawa ni mkali, mawimbi makali. Tukapigwa na wimbi tukapinduka. Uzuri tuliogelea pahali pa nusu saa, lakini tuliogelea masaa 4 kwa sababu maji yalikuwa yanapeleka huko, yanasukuma huko dipu kabisa.
Oh, inasukuma boti.
Tulikuwa mtu nne, mmoja ni yule pale, wawili hawako. Ikabidi tukaogelea muda wa masaa 3. Tuliogelea. Nilikuwa na hii life jacket nikatupa kabisa. Hii ni kitu kinakusaidia uonekane uko wapi, lakini si kitu kinakusaidia kwa sababu unaogelea. Umeona? Hii ni kitu mkae pamoja muonekane, umeona? Lakini si kitu watu unaogelea unaenda. Hiyo urongo.
Sasa uliogelea mpaka mkafika mkarudi, ama kuna mtu alikuja?
Tukafika mpaka tulifika hapo tukapiga simu, ikaja ile boti ya Joo, tukaenda tukafuata boti yetu. Uzuri hii boti kuna watu wakaiona wakaibeba wakaingia ndani English Point, tukaibeba lakini engine ilipotea. Hii kama hii hapa ilipotea kwa sababu hatukuifunga. Muda wa miezi 3 ndo tukaiona. Kuna mvuvi mmoja wa kuvua octopus akaiona, tukaenda isafishe ikawa kabisa vizuri. Lazima uisafishe, uweke kwa maji, uweke oil, mafuta nini, ndo inakuwa vizuri kabisa.